Barabara kabisa. Na sasa tumerejea tena. Mimi ni Jamal Hashim, bado tunaendelea na mada, lakini mada hivi sasa tunaangalia namna gani wafanyabiashara hawa ambao wapo nchini kwetu wanaweza kuendana na ajenda ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na viwanda. Karibuni sana studio. Hapa ninaye Imani Kajula, yeye ni mtu wa mawasiliano kutoka katika taasisi ama taasisi hiyo Chamber of Commerce inahusiana na wafanyabiashara. Karibu sana studio.
Nashukuru sana.
Vile vile ninaye Octavian Mshiru, yeye ni makamu wa rais kutoka taasisi hiyo ya Chamber of Commerce ama Chamber ya wafanyabiashara hapa nchini. Karibu sana.
Nashukuru.
Mmekuwa mkilalamika ama pamekuwepo na malalamiko hayo kuhusiana na wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifunga biashara zao, kulikoni?
Okay, kwanza nashukuru sana mtangazaji. Ishu ya kwamba wafanyabiashara wamekuwa wakifunga biashara zao ipo kutokana na mabadiliko ya mahitaji ya soko, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, lakini ni jambo ambalo katika mwaka ulikuwa unaisha taratibu tayari pamekuwa na stability kwa wafanyabiashara na tunategemea kwa kipindi hichi kijacho, kwa miaka miwili ijayo, hata kwa utafiti uliofanywa na taasisi ya Outlook inaonyesha kwamba kama mazingira wezeshi ya wafanyabiashara ya nchini yataboreshwa, basi wafanyabiashara wa Tanzania wataanza tena kupanda. Na utafiti wa karibuni umefanyika na taasisi ya Doing Business Survey ambayo inaonyesha kwamba Tanzania imeshika nafasi ya 137 kati ya uchumi 190 duniani. Na ukijaribu kuangalia majirani zetu kama Kenya, wao wako kwenye nafasi ya 80 na Zambia wako kwenye nafasi ya 110. Kwa hiyo ili tuweze kufanya wafanyabiashara waweze kufanya biashara vizuri, ina maana kwamba tuangalie na kuzingatia mambo yote ambayo yameandikwa kwenye utafiti ambao umefanyika, kama urahisi wa kufungua biashara, urahisi wa kupata mikopo na upatikanaji wake na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Wanasema wanafunga biashara zao kwa sababu ya kodi kubwa, au tatizo ni nini zaidi, Bwana Imani?
Yeah, nadhani kama ambavyo makamu wa rais amegusia.
Tatizo ni kodi.
Sidhani, nadhani mabadiliko ambayo yametokea na ni kawaida, na nadhani jambo la msingi na la kutambua ni kwamba TCCIA kama chama cha wafanyabiashara kilimo na masoko na viwanda, lengo lake kubwa ni kutengeneza jukwaa la majadiliano kati yake na serikali na wadau wengine wa biashara. Na ikumbuke kwamba TCCIA ndio chama kikubwa cha wafanyabiashara, sisi tunaita chemba, iliyopo nchi nzima na kwenye wilaya zote za Tanzania. Na mara zote kunakuwa kuna mijadala. Kwa mfano kama kunakuwa hakuna mazingira ambayo ni wezeshi, TCCIA yenyewe inaamini kwenye kufanya majadiliano na serikali na taasisi ili kuweza kuboresha mifumo.
Sawa.
Na kimsingi serikali imekuwa ni sikivu na imekuwa ikitoa fursa ya majadiliano na yamefanyika mengi sana. Na hili tambukwe na likumbukwe kwamba ndiyo msingi mkubwa wa biashara, kwa lazima kuwa kuna maelewano mazuri kati ya sekta zile zinazohusika na biashara. Na pia ni vizuri watazamaji wakajua kwamba pia TCCIA inatumika na inapeleka maoni kila ambapo budget inaandaliwa kutoka kwa wafanyabiashara, tena kwa wafanyabiashara wanakutana kupitia TCCIA, inapeleka maoni ya namna gani tunadhani vitu gani viboreshwe kwenye budget inayofuata.
Sawa.
Na hii ni msingi mzuri sana. Moja, changamoto zipo.
Kila serikali huwa inakuwa ina sera zake na zile sera, na TCCIA inaamini kwamba sisi hatufanyi kinyume na sera za serikali, tunafanya ndani ya zile sera, lakini kama kuna maeneo tunaona kwamba yanahitaji maboresho, tunakaa tunaongea. Na hii ni msingi mzuri ambao kwa Tanzania umejengwa kwa kipindi kirefu tangu TCCIA ianze mwaka 1988, ikiamini katika misingi ya kuzungumza, ikiamini katika misingi ya kubadilishana mawazo, ikiamini katika misingi ya badala ya kwenda na kwenye majukwaa na kupinga, lakini tunaamini katika kukaa na kuongea, kwa sababu mkikaa mkaongea ni rahisi kusema nadhani hapo natukanyaga na mkasikilizana na mkaona namna gani mtaenda mbele, kwa sababu mwisho wa siku lazima tutambue kwamba serikali kwa dhati kabisa inapenda biashara ziboreshwe, kwa sababu itakuza ukusanyaji wa kodi, lakini pia itaboresha maisha ya wananchi.
Ndio.
Biashara ni kitako cha uboreshaji wa maisha ya wananchi, kwa sababu ni wafanyabiashara wanaotoa huduma. Kwa hiyo kuna utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia kwa kufanya hivyo pia serikali inapata makusanyo ya kodi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba serikali inamuona TCCIA kama ni mbia muhimu katika maendeleo. Lakini mara nyingine kama unapotengeneza sera ambazo labda unakuwa na nia njema ya kwenda mbele, labda haziendi vile kwenye matarajio ya wafanyabiashara, ndio kazi ya chemba pia mojawapo ya kutengeneza mijadala na majadiliano yanayopelekea katika uboreshaji wa sera na mikakati mbalimbali ya serikali.
Labda TCCIA, Chamber of Commerce, hii chemba ya wafanyabiashara, majukumu yake hasa ni
Okay, nashukuru. Majukumu yetu kama alivyoongea na ndugu Imani ni advocacy au utetezi. Tunajaribu kuhakikisha kwamba tuna watetea wafanyabiashara kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Na tunafanya utetezi kwa kutumia utafiti. Ina maana kwamba TCCIA kwa kushirikiana pia na PSO nyingine, tunafanya tafiti mbalimbali au na tafiti nyingine za tafiti. Kwa hiyo kama inapokuwa ya issue ambayo inahitaji kufanyiwa utetezi, basi tunahakikisha tumefanya utafiti na kupeleka serikalini tukiwa na ushahidi ambao uko dhahiri. Lakini pia vile vile Chamber of Commerce inatoa Certificate of Origin. Ni wakala pekee, ijulikane kwamba Chamber of Commerce ni mwanachama wa International Chamber of Commerce ambayo ni shirikisho la kimataifa la chemba za kibiashara dunia nzima, na sisi ndio mawakala wao kwa hapa. Na moja ya mambo ambayo tunafanya ni kutoa Certificate of Origin. Hii ni certificate ambayo inamwezesha mfanyabiashara au mwenye kiwanda au yoyote ambaye anataka kusafirisha vitu kwenda nje ya nchi, inabidi awe nayo ili kuonyesha kwamba hivyo vitu vimetoka kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa sana. Pia tunashiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Tunashirikiana na serikali na watu kama TAC kwa mfano, Foreign Affairs, kwenye kuandaa safari za kibiashara, forums mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Sasa
Kwa hiyo tuna majukumu mengi ambayo tunafanya katika kushirikiana ili kuhakikisha kwamba uchumi unaenda vizuri na wafanyabiashara wanapata faida.
kwa wafanyabiashara hivi sasa wanakabiliana na vikwazo gani katika kutekeleza majukumu yao?
Okay, kama nilivyoelezea hapo awali, vikwazo vipo, especially swala zima la urahisi wa kufanya biashara, doing business. Na kama nilivyoongea hapo awali, hii inatokana pia na utafiti ambao umefanyika kimataifa ambao unaonyesha kwamba mfanyabiashara aliyeko Tanzania anakabiliwa na mambo gani pale anapotaka kufungua biashara.
Hivi sasa mfanyabiashara anakabiliwa na mambo gani? Kwa sababu umesema kwamba biashara sasa hivi zinashuka, wengi wanafunga biashara zao.
Okay.
Vikwazo gani ambavyo vinapelekea wafunge biashara zao?
Kwanza niseme kwamba kufunga biashara ndio ilikuwepo, lakini ilikuwa ni wimbi. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwa kuanzia kipindi cha Mwisho wa mwaka jana kidogo limeanza kupungua. Lakini vikwazo vilivyopo ni kama hivyo kodi, always mfanyabiashara yoyote kodi kwake ni shida.
Sawa.
Mtaji, wafanyabiashara wote wanahitaji kupata mitaji na mazingira wezeshi ya kufanya biashara, ambapo hilo ndio lengo kuu la serikali, na kupitia mijadala mbalimbali ambayo tunafanya kwa kushirikiana na taasisi nyingine za private sector, tayari tunaongea na serikali, ambapo kumekuwa na makongamano ambayo yanafanyika yanaandaliwa na serikali na wanajitahidi kuwa wasikivu. Kwa mwaka jana kumekuwa na makongamano karibu matatu fanyika Dar es Salaam, Dodoma mara mbili, na mwaka huu tarehe 18 19 kulikuwa na makongamano mengine lilifanyika Dodoma. Na kwa makongamano hayo tuliwasilisha hoja karibu 200 za mambo ambayo wafanyabiashara wanatakiwa wanahitaji, kero mbalimbali na vitu kama hivyo. Na tayari tunategemea kwamba kwenye bajeti inayokuja hizo kero zitashughulikiwa, hata kama sio zote, lakini zitapungua.
Imani Kajula, una jambo la kuzungumzia kuhusiana na hivi vikwazo ambavyo wanakabiliana nao kwenye biashara?
Nadhani makamu wa rais amezungumza kwa uwazi na kwa kirefu, na imani kubwa ni kwamba vikwazo vipo na hizi ni changamoto. Unapofanya biashara yoyote kuna changamoto ambazo zinajitokeza, ikiwa ni kuwa na mazingira wezeshi zaidi ya kufanya biashara zistawi. Na kulingana na mabadiliko ya dunia na sera, haiwezi kuwa vile vile kila siku. Ni swala ambalo ni endelevu, hamwezi kuvimaliza, lakini mtaendelea kuvipunguza. Na ndio msingi mmojawapo wa taasisi au chemba ya biashara ya Tanzania kuwa ni jukwaa la kusaidia mazungumzo na wabia mbalimbali ambao wataweza kupelekea kukuza biashara ndani ya nchi. Lakini labda nizungumzie kwenye jambo hilo jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliangalia. Ni muhimu kuangalia tunakuzaje wigo wa wafanyabiashara, tunakuzaje ajira kwa Watanzania, tunabadilishaje mfumo kuwawezesha watu wengi zaidi kufanya biashara kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Chemba inaamini kwamba njia mojawapo ya kuweza kulifanya hili ni kuanza kubadilisha vijana wetu kutoka kwenye kufikiri kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kufikiri kujiajiri.
Ndio.
Na Chemba imepitishwa kwenye katiba yake kuruhusu kuwa na wanachama vijana, tunaita youth members. Na lengo letu kubwa ni kuanza kutengeneza msingi mzuri wa kuchagiza vijana wengi zaidi waone biashara kama ni eneo na ni kazi nzuri ya kuifanya kwa maisha yao, kwa sababu tunaamini kabisa kusipokuwa na uzalishaji wa ajira mwingi, kusipokuwa na mabadiliko ya fikra kutoka kwenye kufikiri vijana wengi wanaomaliza vyuo kufikiri kuajiriwa kwenda kwenye kutengeneza ajira, changamoto itakuwa kubwa sana. Na Chemba ya biashara imeona kwamba badala ya kukaa na kusema kwamba hili ni tatizo, imeona ni vizuri iende na ilifanyie kazi. Kwa hiyo mwezi wa 4 mwaka huu tunategemea kuzindua rasmi wanachama vijana, na tayari tumetiliana saini na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kushirikiana kwenye eneo hili, na tunategemea pia kuwa na vipindi vya kuelimisha ambavyo vinawalenga vijana, kwa sababu vijana wa sasa hivi ni tofauti na vijana wa zamani.
Sawa.
Usipokuwa kwenye mitandao ya kijamii na kuwashirikisha na kusikilizana nao, hawawezi wakakuelewa. Kwa ni jambo jingine ambalo mimi nadhani ni la msingi zaidi kuliangalia ni namna gani tunaweza kuwafanya vijana wengi zaidi wakatoka kufikiri kuwa waajiriwa kuanza kufikiri kuwa waajiri. Na tukitambua kwamba Tanzania ukiangalia idadi ya watu milioni 50 sio namba ndogo sana, ni base kubwa. Tukiangalia ushirikiano wa Afrika Mashariki, na nadhani juzi tumeona rais amezindua zile passport, kwa maana itafanya hata movement ya katika Afrika Mashariki inakuwa kubwa.
Movement.
Tunapoona reli inajengwa, reli ni kichagizo cha uchumi. Lazima tuanze kufikiri kwamba Tutaitumiaje kwa ajili ya maendeleo yetu?
Sasa.
Tanzania sasa hivi imebakiza kilomita chache sana kuunganisha nchi nzima kwa lami. Unaweza ukatoka Dar es Salaam sasa hivi ukaenda Songea, sio kwa kupita tena Iringa, kwa kupita Mtwara, watu wanapita hivyo. Sasa je, uwepo huu wa barabara hizi unawezeshaje ufanyaji wa biashara kuwa mkubwa zaidi, sio tu ndani ya nchi lakini nje ya nchi? Na ndio maana TCCIA yenyewe inaamini kabisa kwamba tutakapoweza kupunguza vikwazo ambavyo wafanyabiashara wanaviona vinachagiza kuto kufanya biashara iwe rahisi, itakuwa ni rahisi zaidi kutumia maendeleo haya makubwa tuliyoyapiga kwenye maeneo ya usafirishaji na barabara na hata malengo yetu ya kutengeneza standard gauge ili kuweza kufikia malengo yetu. Kwa sababu tutakapokuwa na standard gauge, ina maana kwenda Mwanza ni rahisi, kusafirisha kwenda Uganda ni rahisi, kusafirisha kwenda Kongo ni rahisi, kusafirisha kwenda Burundi na Rwanda ni rahisi zaidi. Sasa hii lazima tuweze kuitafsiri kwenye mikakati yetu ya kibiashara, kuangalia soko la watu zaidi ya 150 kuliko kuangalia soko la watu 50 peke yake. Kwa nadhani hizi ndio kati ya maeneo mengine ambayo TCCIA inayangalia kwa upana zaidi. Na hili pia lilipelekea mwaka jana TCCIA kuingia mkataba na chama cha wafanyabiashara wa Uturuki, cha pili kwa ukubwa duniani, ni kikubwa sana, kuona namna gani tunaweza sasa tukaanza pia kuvuta mitaji kutoka nje kuingia ndani. Lakini pia Uturuki ni nchi ya 16 kwa uchumi mkubwa duniani, tutambue hilo, na nchi ile imepiga hatua kubwa kwenye maeneo mengi, biashara, kilimo. Kwa tumeanza kutengeneza mfumo na tumeanzisha diaspora au ni ofisi ya chemba Uturuki kwa ajili ya kukuza biashara kati ya nchi hizi kubwa mbili. Na tukijua kwamba Uturuki ni mlango wa kuingia Ulaya, na pia iko kimkakati, usafiri upo kutoka Uturuki kuja Tanzania. Kwa sisi tunaangalia sio tu kwamba sisi wao watuuzie zaidi sisi, lakini kukuza pia urari wa kibiashara kati ya Tanzania na nchi nyingine.
Bwana Octavian, una jambo la kuzungumzia?
Okay, nataka niongezee alichoongea ndugu yangu Imani. Unajua, ukiangalia uchumi wa nchi inatakiwa tujaribu kuwaelimisha vijana na watu wote ambao wanataka kuwekeza kwamba ni maeneo gani ambayo kwenye nchi hii yanaongoza, kwamba you must invest in the areas leading sectors of the economy. Na kadiri ya ripoti ya mwaka jana ambapo hata iliongelewa na Waziri Mpango, kuna sekta ambazo zinaongoza kwenye uchumi nchi yetu kama kilimo, ujenzi, viwanda, mahoteli, utalii. Lakini pia kuna sekta mpya ambayo imeibuka ambayo inaongoza kwa kuajiri watu wengi na kuchangia uchumi, sekta ya mawasiliano IT, kwamba biashara mtandao. Biashara mtandao kwa sasa ni moja ya sekta ambayo inachangia mno kwenye kuajiri watu wengi na kwenye uchumi pia vile vile. Kwa hiyo ni muhimu pia tuwaeleze kama chemba kuwaambia watu kwamba wanapojaribu kuwekeza wajaribu kuangalia maeneo ambayo yanaongoza kwenye uchumi. Kwa mfano, mfano mmoja, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima na wanafanya shughuli za kilimo. Kwa definitely ukiinvest kwenye shughuli yoyote ambayo inaendana na kilimo, ina maana utapata pesa. Na bahati unaona hata hapa tulipo tuko kwa Mheshimiwa Bakhresa. Ni mfano mmoja wapo watu ambao wamewekeza kwenye biashara ambayo inaendana na kilimo, kwa maana kwamba anafanya processing kwenye viwanda vyake vingi, iwe anasaga unga, iwe ana matunda au vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba tunahitaji watu wengi zaidi wafanye biashara ambayo inaendana na kilimo ambacho kinaajiri watu wengi. Lakini unakuja kwenye sekta ya pili ambayo ni ujenzi. Sasa hivi kama alivyoongea ni kwamba kuna miradi mingi inaendelea. Kuna mradi wa standard gauge, kuna mradi wa kujenga mabarabara yanajengwa, kuna miradi kama ya Stiegler's Gorge inakuja na miradi mingine kama hiyo. Kwa hiyo nategemea kwamba mtu anayetaka kufungua biashara basi atazame maeneo au viwanda ambavyo vita support construction industry, vitaunga mkono sekta nzima ya ujenzi. Ukija kwenye eneo la huduma, iwe ni banking au nini, ina support construction, ina support kilimo.
Kwa hiyo ina maana ni eneo lingine ambalo tunahitaji wafanyabiashara wengi waweke nguvu. Lakini kuna eneo la utalii. Tunapokea karibu watalii milioni 2 sasa hivi tunakimbilia kupokea. Na utalii ni moja ya sekta inayochangia hela nyingi. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wengi watakaofanya biashara namna hiyo basi watapata pesa. Lakini ndio hiyo ingine ambayo ni biashara mtandao. Unaona sasa hivi kina dada wengi, vijana wengi wanafanya biashara kama labda za internet business, online business na wanapata pesa. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kama Chamber of Commerce, tuna encourage wafanyabiashara wasifungue biashara tu kwa kuiga. Wafungue biashara kwa kuangalia zile sekta muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, na kupitia chemba zetu wilayani, mikoani, tutaendelea kuelimisha. Naamini biashara nyingi zinapofungwa zinafungwa kutokana na kwamba mtu aliwekeza mahali ambako sio sahihi. Na tuna tatizo moja kubwa kwenye nchi yetu. Consumer based, tuna biashara, watu wengi wanataka kufanya biashara ya uchuuzi. Kwa hiyo unakuta wengi wanajaa kwenye biashara moja. Kwa hiyo panapokuwa na myumbisho kidogo tu, ina maana wengi watadondoka. Kwa hiyo tutoe wito kwamba watu wengi wawekeze kwenye yale maeneo ambayo ni muhimu na mkakati wa mkubwa kama nchi.
Hivi uwekezaji sasa hivi unaongezeka, Bwana Imani?
Kwa kawaida Tanzania imekuwa ikikua kwa kasi na uwekezaji unaongezeka. Na nadhani muktadha wa sasa ambao kama makamu wa rais amezungumza, inatakiwa tuangalie zaidi fursa pana ambazo ndani ya Tanzania ni kubwa zaidi. Nitazungumzia kidogo sekta ambayo nadhani watu wachache wameiona kama ni sekta pana zaidi. Sekta ya utalii kwa mfano. Mwaka jana imeingiza dola bilioni 2.1. Hizi ni zaidi ya trilioni 4.5. Na kuifanya sekta hii ichangie mapato ya kigeni kwa asilimia 25. Kulingana na Benki ya Dunia, hadi mwaka 2025 sekta hii itachangia trilioni 16 za mapato ya Tanzania. Kwa hiyo kama makamu alivyosema, nadhani kuna haja ya wafanyabiashara kuanza pia kufuatilia tafiti na taarifa muhimu zinazo pia onyesha sekta zinazokuwa kwa kasi zaidi. Badala ya kuiga, badala ya kujikita zaidi kwenye uchuuzi, ni kuangalia je, sekta gani inakuwa na mimi nitawezaje kukua kwa namna hiyo. Nitatoa mfano hata hapa tulipo sisi hapa. Zilipoanza digital, kupeleka TV kwenye digital, so maana yake tu kufanya ziwe angavu, hapana. Ni kutengeneza kitako ambacho watu wengine wanaweza kuwa wanatengeneza vipindi na kuuza kwenye TV na kukuza upana wa upatikanaji na utengenezaji wa vile. Sasa tujiulize, ni Watanzania wangapi wanatumia fursa hiyo ili kuweza kujipatia kipato. Mtaani kuna vijana wengi wana talent nzuri kabisa ya kuigiza na vitu vingine vingi. Mapishi ni eneo kubwa tu ambao watu wengi wamependa kujifunza. Kwa mimi naamini kabisa kwamba ni vizuri tukaangalia sekta kama makamu alivyosema, sekta ambazo zinakuwa na sisi kujiposition kulingana na sekta zile, kwa sababu dunia inabadilika kwa kasi kubwa mno. Leo hii unaweza ukafanya biashara toka Tanzania na China kwa kutumia mtandao, maduka mtandao. Na inaaminika kwamba tunakokwenda maduka mengi haya ambayo ni maduka yanayoonekana yatapungua kwa kasi zaidi. Kwa mara nyingine tu sio swala la kusema kwamba no, kodi zimesababisha maduka kufungwa. Mara nyingine inasababishwa na mabadiliko ya biashara, namna uendeshaji wa biashara. Hatukatai kwamba kuna vikwazo ambavyo vinatakiwa viondolewe, lakini pia kuna mchango wa mabadiliko ya namna ya kufanya biashara. Kwa mfano, wote tunajua ni watu wangapi wanafanya biashara kwa kutumia mitandao kama WhatsApp, ambao kwa miaka 10 iliyopita ilikuwa haipo.
Kwa nadhani kuna mabadiliko ambayo inabidi pia tuyaangalie kwa jicho la makini zaidi.
Octavian, tumalizie la mwisho alafu tufunge kipindi chetu kwa sababu watu wa Dodoma tayari wanatusubiri.
Okay. Labda nitoe wito kwamba wafanyabiashara wote tuendelee kushirikiana na Chamber of Commerce iko kwa ajili yenu. Lakini cha muhimu ni kwamba mwaka huu kwa namna ya kipekee TCIA inafikisha miaka 30 na kutakuwa na utaratibu ambao utawekwa wa namna ya kukumbuka hii miaka 30. Tukumbuke kwamba Chamber of Commerce ilianza baada ya uchumi kuwa huria, ambapo kipindi hicho cha utawala wa Mzee Ali Hassan Mwinyi alibadilisha mfumo wa kiuchumi na kufanya uchumi wa soko. Na hapo ndio ilipokuja haja ya serikali kuitambua private sector. Na chombo cha kwanza kuundwa kilikuwa ni TCIA. Kwa hiyo kwa namna kipekee mwaka huu tutakumbuka miaka 30 na kupitia chemba zetu za wilaya, mikoa na hadi taifa tutakuwa na namna ambayo tutaikumbuka na kuangalia miaka mingine mbele ambayo inakuja. Na ndio maana pia niko na mtaalamu wetu wa mawasiliano hapa, Imani, ambaye labda pia ataelezea kidogo juu ya miaka 30 ya.
Nakushukuru sana Octavian, tutawalika siku nyingine.